Kesho saa 10. Sawa? Ninataka nipate clearly ofisini timu ya kila jengo kama tulivyoipanga vile pale. Sawa? Timu ya kila jengo kwa maandishi kwamba timu ya jengo hili ndio hii, supervisor wake ni fulani. Timu ya jengo hili ndio hii, supervisors wake ni fulani. Timu ya jengo hili ndio hii, supervisors wake ni fulani. Iko kitu cha kwanza ambacho nakihitaji nikione ofisini kwa maandishi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, procurement plan. Nataka orodha ya vitu vyote mpaka katika zile stage tulizozitaja. Orodha ya vitu vyote, vifaa vyote vile mpaka stage zile tulizozitaja. Sawa? Niipate ofisini. Na nielezwe kwamba hii hapa source yake ni wapi na italetwa lini site. Sawa? Lakini ndani ya wiki moja kutoka leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 24. Mimi Jumapili nitakuja hapa. At unknown time. Siku hiyo wala sitaki kukufahamisha wewe wala mheshimiwa, wala sitaki kukufahamisha. Nitakuja on my own time peke yangu, mimi na dereva na katibu wangu. Mpaka Jumapili nikija hapa nikute kila sehemu zile materials, mfano tofali, mchanga, kokoto, zile formwork pamoja na nini na nondo, nizikute tayari ziko katika kila site, nondo zake ziwepo na vifaa vyake vyote viwepo. Vile preliminary tunasema nini, items zile zote ziwepo site. Zote ziwepo site. Sawa? Sasa kwa vile nyinyi nilikuja tarehe 19 na nikatoa maelekezo hapa, na kuna maelekezo yangu ambayo mmekataa kuyafuata, angekuwepo na huyo Biswalo. Sawa? Sasa hivi hapa site anasimamia nani? Msimamizi wa site. Wewe? Wewe ndio msimamizi wa site toka lini?
Na
Umeanza lini site?
kwa hapa
Umeanza lini kusimamia hii site?
baada ya yule
Ondoka. Haya, sasa wewe bwana simama huko. Wewe mkurugenzi simama huko. Wewe mzee simama huko. Kwa sababu nyinyi mlishindwa kucomply na maagizo yangu tarehe 19 nilipokuja mkaniona mimi poyoyo. Kamanda, hawa leo wanakwenda kulala ndani. Hawa watalala ndani, sawa, mpaka kesho saa 4 asubuhi. Wakitoka hawa wanakuja hapa site, wanakuja kuanza maandalizi ya haya niliyoyataja. Saa 10 kamili vyote ni vipate. Sawa, ili siku ya pili tunapokuja kwenye site hizi tuwe serious na vitu ambavyo tunaagiza. Sisi tunataka tufanye enrollment ya vijana. Pesa ipo ya serikali. Wenyewe mtakwenda kupumzika ndani leo kidogo, labda mnaweza mkaingiza akili sawa sawa, ili kesho mtakapoamka mtaamka na akili mpya. Baada ya wiki moja nikija hapa hakuna kilichofanyika. Hawa wote hawa tutakwenda kuwatia ndani, alafu hii site tutampa mtu mwingine ataendelea na kazi on their behalf. Kwa kufuata same contract, tutasublet tu hiyo kazi. Hawa wanajua procedure. So wamefeli ku execute. Hey, if the contractor failed to execute, the employer has a mandate to employ another person to do his work, sio? Kwa mkataba tu huo huo, wala hakuna shida yoyote. Na ndugu zangu, naomba mtusaidie kwenye hili. Clauses zipo, kila kitu zipo. Kwa hiyo mzee, wewe ondoka na watu wako hapo. Mimi sitaki maelezo sasa hivi. Kwanza huko ndani maelezo tutazungumza kesho. Nendeni kwanza huko.
Mwite Masika. Wewe toa majina haraka. Ndani hapo kishamtoa waziri sasa.